E bana, taarifa ambayo imeshika na kugusa hisia za watu wengi ni nyota ambaye baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania alitokea kupendwa na kuzungumzwa na wadau wengi wa soka, wale ambao wanawatumikia kwa nyakati hizo ama wale wapinzani wake, na mara hii imegeuka kwa mara nyingine tena, ni Bernard Morrison BM3 akiwa Simba, BM33 akiwa Young Africans. Bernard Morrison nyota Mghana, beauty beauty beauty, mwamba ametangazwa rasmi kuwa nyota wa Young Africans, amerejea tena nyumbani na ni usajili ambao ukipita katika mtandao wa Instagram wa Young Africans baada ya kumtangaza, mashabiki wengi wanaonekana kufurahishwa na urejeo wa Bernard Morrison. Bila shaka aliondoka nyakati ambazo bado wananchi walikuwa wanamhitaji. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, niko hapa na mtangazaji wa kandanda mzoefu kwelikweli wa muda mrefu ambaye anafanya vizuri na anazidi pia kufanya vizuri kutoka Azam TV. Huyu ni Baraka Adson Mpenja, Sauti ya Radi, ambaye ndiye alimpatia hilo jina la BM33 akiwa Young Africans na baadaye akiwa Simba akaligeuza akaliweka BM3. Huyo ni kumzungumzia tu Bernard Morrison. Nitazungumza naye hapa tuambie usajili huu wa Bernard Morrison, namna ambavyo anakitazama kikosi cha Yanga na mambo mengine mengi. Karibu tuzungumze naye, manake na tamani kwanza kufahamu habari za wakati huu.
Niko vizuri, niko vizuri bwana.
Uko imara kama chuma.
Kama chuma, zaidi ya chuma cha pua, niko fiti, niko telebie. Leta maneno bwana.
Natamani kwanza kufahamu ulitarajia kama Bernard Morrison angerejea Young Africans ama imekuja kama surprise kwako?
No, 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 haijaja kama surprise kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba hiki kitu kitatokea. Unajua tetesi za Morrison kurejea Yanga zimeanza muda sasa, na hata maofisa wa kuaminika wa Yanga mara kadhaa walikuwa wanajaribu kama kutizi, kama kujaribu hivi kuangalia, yani kupima maji ya bahari na ugoko yaliyomo yamo, watu watasemaje? Wakati ule Simba hawana uhusiano naye. Baada ya ile mechi ya Simba na Yanga, nikahisi kabisa kwamba Morrison ana nafasi ndogo sana ya kubaki Simba, na ndio kilichotokea mpaka anakuja kupewa likizo, lakini tayari zikawa zinaibuka taarifa kwamba anaenda upande wa pili, anaenda upande wa pili. Kwenye kufuatilia kwangu nikagundua kwamba kuna mazungumzo kati ya Morrison na viongozi wa Yanga. Mara kadhaa wamekuwa wakijaribu kuuliza huduma yake na wana interest ya kutaka acheze Yanga. Kilichonishangaza ni kwamba sikutarajia kama angemtangaza usiku mkubwa wa Juni 4 kwa maana ya saa 6:01. Nilikuwa nahisi labda angekuwa mchezaji mwingine au kuna jambo lingine, lakini kuwaza kwamba ni Bernard Morrison sikuwa nimewaza. Nilikuwa najua labda atatangazwa kwa sababu huko baadaye, kwa sababu kwa taarifa ni kwamba mkataba wake na Simba unamalizika Agosti 14 kama sio 13. Kwa hiyo nikawa nahisi labda wanasubiri ule muda ambao utakuwa umeisha kule Simba, watamtangaza. Ila nadhani Yanga wana uhakika sana kwamba Simba hawana uhitaji tena na Bernard Morrison. Hata wakimtangaza haiwezi kawa ni shida, kwa sababu hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Kwa hiyo kutangazwa kwa Morrison ikanishtua kwamba kumbe ni leo. Nafikiri alikuwa amekuja labda kusaini mkataba na atangaze. So nimeichukulia kwa uzito wake, lakini haikuwa matarajio yangu kwamba angetangazwa usiku wa Juni 4.
Na wewe ulimpachika jina wakati akiwa Young Africans kama BM33, baadaye alivyokwenda Simba wakati anavaa jezi namba 3 kampa BM3. Huyo huyo Bernard Morrison na yeye akaenda nalo hilo jina. Na tamani kufahamu kutokea kwako, umemtangaza kwenye moments hizo kubwa, alifunga ile chetu chetu akiwa na Young Africans, baadaye alivyoenda Simba kwenye dabi hakubahatika kufunga. Kwako wewe Morrison unamtazama kama mchezaji wa aina gani kwenye pitch? Maana yake ume experience matukio mengi unavyomuona na unavyomtangaza na umewatangaza wachezaji wengi. Ni mchezaji wa aina gani Morrison?
Ule msimu wa 2019 na 20 nadhani ndio msimu ambao niliwapachika nickname ama majina ya utani wachezaji wengi. Wakati akiwa Yanga, yeye ndo alikuwa star Yanga, unajua eh? Wakati ule Yanga ina struggle, haikuwa na wachezaji wengi wakubwa kama hivi sasa. Yanga ulikuwa unajaribu kuangalia mchezaji gani ambaye ni star, wakati ule ndo Bernard Morrison. Wamemsajili na alikuwa anafanya vizuri. Nakumbuka mechi ya kwanza anacheza Singida, ilikuwa ni Yanga na Singida. Ilikuwa Singida na Yanga pale uwanja wa Namfua, hivi sasa uwanja wa Liti. Aliupanda panda mpira pale, watu walishtuka, huu nani tena Morrison eh? Watu wengi wakamtilia macho ya umakini zaidi, au wanasema jicho la tatu. Baada ya kuendelea kucheza vizuri, nikafikiria nitampa jina gani, akawa amechagua jezi namba 33 akiwa Yanga. Nikasema nampa jina gani? Nikafikiria jina ambalo litapendeza, ambalo litawavutia watu wengi. Nikawaza, nikachukua initial ya jina lake la kwanza la Bernard kwa maana B, lakini la pili Morrison, nikasema BM. Sasa BM nampa nani? Baruani Muhuza, mtangazaji mkubwa sana wa soka la Tanzania hili na habari, alikuwa anaitwa BM, kwa maana Ballistic Missile. Mimi nikasema nampa jina gani? BM. Nikaichungulia jezi yake ina 32 kwa maana 33. Nikisema BM 33 no, itakuwa ni ndefu sana unajua eh? BM 33 no, itakuwa haivutii sana. BM 33 kwa maana ya 32, nikaona kama inakaa hivi, nikaijaribisha siku moja BM 33, watu nikaona kama wameipenda hivi. Yeye mwenyewe nafikiri mpaka leo Morrison alikuwa kwenye Instagram, au Oscar hujafuatilia bwana?
Kwenye page yake ya Instagram.
Yake Instagram ana si ni BM?
Hivi eh?
Ndio. BM3.
Ah.
BM3GH kwa maana BM3 Ghana. Yeye mwenyewe alifurahi, lakini hii BM3 ilikuwa jezi namba 3 aliyoenda kuivaa akiwa Simba Sports Club. Kwa maana Yanga ilikuwa ni BM 33. Yeye mwenyewe aliipenda. Na nikirejea kwenye swali lako, namtazama Bernard Morrison kama wachezaji wenye kipaji kikubwa sana. Ana talent kubwa sana na ni mtu ambaye uwanjani anakupa vitu vingi sana. Yaani ni kiungo mshambuliaji bora sana. Amekuwa aki-assist, amekuwa akifunga, lakini uwezo wake wa kucheza mpira umekuwa ni mkubwa sana. Tofauti ya Morrison na wachezaji wengi ni matukio yake ya nje ya uwanja. Nje ya uwanja nafikiri ni mchezaji mwenye vituko vingi zaidi. Mchezaji ambaye akikaa katikati ya wachezaji wenzake ni mtu wa burudani, ni mtu ambaye anaunganisha wenzake, ni mtu wa vituko, ni kama comedian. Najua ni comedy wa mpira. Na hata alivyokuwa Simba ni comedian kwenye basi mle, mara acheze, mara chomekee jezi, mara afanye nini. Yani ni mtu wa namna hiyo, lakini kwa maana ya kucheza mpira ana kiwango kizuri ambacho kila mtu angetamani kuwa naye, ukiondoa matukio yake ya nje ya uwanja. Hapo pia amekuwa kivutio kwa sababu wakati mwingine kwenye jamii unahitaji kuwa na watu ambao wanawaburudisha watu baada ya kufungwa au wakati wa mazoezi watu wamechoka, wanahitaji kwenye basi mle nani atoe burudani, ni mtu wa kutoa burudani. Mara aje ni speaker likubwa aweke mziki acheze, mara umuona anakula matonge makubwa ya ugali, sio amesonga. Yani ni mtu wa namna hiyo, lakini mtu social sana ambaye anapenda kufurahi. Na wewe uliwahi kuzungumza na Chama kwenye mahojiano exclusive. Chama mwenyewe akadeclare kwamba anatamani angekuwa kama Morrison, ni mtu mwenye furaha kubwa na yeye anatamani kuwa na furaha. Kwa hiyo ni mchezaji wa namna hiyo, lakini uwanjani ni mtu imara sana, mtu ambaye anafanya kazi na akiamua kufanya kazi utampenda. Hata kule Yanga ndo alikopata umaarufu mkubwa sana. Nakumbuka anafunga goli, unakumbuka eh?
Yeah.
Ilikuwa ni Machi 8, 2020. Ni mechi ya Simba, Yanga na Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni mechi ambayo rais wa wakati ule marehemu ama hayati Dr. John Magufuli akiwa rais wa awamu ya tano, ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ya dabi ya Kariakoo anahudhuria uwanjani, na ilikuwa ni surprise. Hakuna aliyekuwa anajua kirahisi kwamba Chuma mwamba wa Chato angeweza kuja uwanjani. Hata watu wa protocol walikuwa ni wachache hivi, utahisi tu mbona kama yani kuna watu ambao sio wa kawaida sana, lakini kwa maana ya point za ukaguzi ilikuwa ni kawaida. Kama una gate pass ya gari unapita tu kwenye point zile ya kwanza, ya pili, utakaguliwa kawaida sana. Hakuna checkpoint ya watu kuwakagua labda kama mtu ana kitu, yani hakuna mtu anajua kama chuma kitaingia uwanjani. Ndo akaingia, amekuja amevaa jezi yake, kama nakumbuka ilikuwa ni jezi za pande mbili, upande Yanga, upande Simba. Hata mimi nilivyoletewa picha ya kwanza kabisa amevaa kofia yake kapelo na ile jezi, nilisita kidogo
Au imeeditiwa hii.
sijakawa ni mtu amefanana na Dr. John Magufuli. Unajua kuna watu wanafanana eh? Nikasema Mungu wangu, sie nikasema rais, kumbe sio. Tena ilipigwa kwenye bomba ile ya VVIP pale, ikaonekana kichwa ile extreme close up shot. Wale wataalamu wa picha wanajua ile imembana, sio medium shot, ni extreme close up shot, imekatwa hivi kama kichwa tu, kama huyu kama ni mwamba. Na nilikuwa tuko na James. James alikuwa mtu wa kwanza kusema Dr. John Magufuli, na mimi ndo ilivyoletwa shot nyingine pale pale nikawa na uhakika kwamba ni Magufuli, Dr. John Magufuli yuko ndani. Ndo nikasema welcome katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dr. John Magufuli. Ikapendeza sana kumwona rais wa awamu ya tano, rais ambaye alikuwa ni imara sana yuko uwanjani. Na hiyo ndio siku ambayo Bernard Morrison anafunga goli pekee katika dabi ya Kariakoo. Goli kali sana, free kick ambaye anamtungua Tanzania 1 Aishi Manula. Ni hatari shekhe, ilikuwa goli zuri sana. Unalikumbuka bwana lile? Bonge la goli anafunga siku ile, na ndipo ikaja ile chetu chetu tumewachetua. Bernard Morrison anasema chetu chetu tumewachetua. Ile seli yake, wakati nashuhudia ile tukio sikuwa nawaza hata atashangiliaje. Nikashangaa chuma kimewapoza wenzake. Tulia, kikaenda chini. Alivyoenda chini nikawa nawaza anakwenda kufanya nini bwana? Ndio chuma kikapiga ile. Unakumbuka ile?
Hatari.
Yule Morrison ni msanii sana yule. Kaenda chini. Na ile seli mimi naipenda. Kuna siku nimefunga goli kwenye timu yetu ya Azam Media Limited nikashangilia kama uliona bwana. Wa kapiga ile nikasema wow, nzuri sana. Sasa nikawa nafikiria ile itabaki vipi kwenye vichwa vya watu. Umeona bwana? Ndio pale nikaweka maneno chetu chetu tumewachetua. Au bwana Oscar vipi bwana? Unakumbuka haya mambo?
Mambo ya
Ilikuwa hii bwana ile. Ilikuwa free kick. Dakika inaenda 44 hiyo. Alichezewa foul na Jonas Mkude.
nungunungu.
Nungu nungu. Unamuona? Chama huyo Aishi Manula anapanga hiyo hapo. Huyo karuka. Sasa hapa ndo anakwenda. Umeona ametulia tulia tulia.
Tulieni.
Huyo kashuka chini.
Kama wenzake walikuwa wanaijua pia.
Inaonekana Shishimbi huyo. Umeona bwana hii? Sasa hii chetu chetu tumewachetu ilikuja hapa hapa kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya kwanza Morrison anashangilia hivi. Sasa just imagine katika uharaka wa tukio kama hili ambapo anatuliza doze doze wenzake, kumbe walikuwa anajua anakwenda chini anapiga ile namna ile. Sasa ile ni nini? Ndo mimi nika fikiria neno la haraka haraka likaja chetu Chetu. Na ile chetu
Ulirudufisha. Ilikuwaje?
Najaribu kukumbuka niliwaza nini kwa wakati ule, nini, kwa nini nilikuja. Nimekumbuka. Ile chetu, kuna wimbo wa King wa Bongo Flava, Alikiba, cheketu cheketu, unakumbuka eh? Sikumbuki jina, lakini wakati anacheza anapiga cheketu cheketu. Wakati ule anarejea, unajua Alikiba kuna muda alipotea, kwa hiyo ikatengenezwa project ya kumrejesha King Kiba, ndo akatengeneza nyimbo nafikiri zile mwana mwana sijui nini na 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 na, sijui kuimba kabisa unajua na, na, lakini nakumbuka melody ndo ile cheketu, kuna moja cheketu cheketu cheketu. Sasa cheketu alivyokuwa anacheketua ile Alikiba ilinijia pale, ndo chetu chetu tumewachetua, ikajaa. Nafikiri watu walifurahi, hata wananchi wakati wanamtambulisha wametumia hilo goli, wameona mengine yote, wameamua kuchukua hilo chetu tumewachetua. By the way, nimefurahi kumuona Morrison anaendelea kubaki katika ligi ya Tanzania.
Na Baraka Mpenja, wewe umetangaza mechi nyingi, unawaona wachezaji wengi. Young Africans wamerejea kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu ujao. Na usajili wa Morrison ni wazi ni miongoni mwa silaha ambazo anaamini zitakwenda kuwasaidia kimataifa. Pengine hata msimu uliomalizika wa Simba, Morrison kuna baadhi ya mechi kubwa aliziamua. Mechi dhidi ya Red Arrows, mechi dhidi ya Orlando alisababisha penalty hapa, licha kuwa Simba alikwenda kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Unamwona Morrison anakwenda kuisaidia Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Sure. Absolutely. Anakwenda kuwasaidia Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza uzoefu. Morrison ni mchezaji wa kigeni. Morrison ni mchezaji ambaye amesha prove kimataifa kwamba ana kitu. Morrison ni mchezaji hatari kwa wapinzani. Morrison ni mchezaji ambaye analazimisha jambo lake liwe. Morrison ni mchezaji asiyeogopa beki. Nakuja.
Huko huko anakuja.
Wewe si uko kule, wewe kazi yako, mimi nakuja. Atakuja na ata pressurize mawili. Ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kutafuta box liko wapi bila kuhofia. Haogopi Morrison. Aidha utamwangusha nje ya eneo la hatari au kizembea ndani ya eneo hatari. Penalty hiyo kaka. Kwa ni mtu ambaye anasumbua mno, ni mtu ambaye ana maarifa makubwa kwa unlock ngome ya ulinzi ya timu yoyote. Na ndio maana Morrison alikuwa akianzia bench kwa mfano. Kama Simba alikuwa ametaitiwa, anakuja kuwa funguo. Na mechi akiamua kuibeba yeye ni hatari. Unakumbuka ile na Red Arrows, mvua ilichapa sana. Ndio Simba akawa anatamba kwamba wanaweza kucheza baharini hata kwenye maji. Alipiga mpira mkubwa sana na mechi aliichukua mgongoni. Na nakumbuka kuna goli moja alisababisha, kama hakufunga alipiga chenga huyo. Unajua mtu kapiga chenga? Alipiga chenga watu, mwenyekiti, mjumbe wa kitongoji, sijui wananchi, alipiga, aliingia, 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 akaingia ndani akaweka cross nafikia chini chini ikafungwa goli, bonge la goli. Lakini alifanya balaa kubwa sana. Hata na mechi na Orlando alifanya vitu vikubwa mno. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na ufunguo mara nyingi na ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa. Ameshacheza South Africa, ameshacheza Congo, kwao Ghana, kashacheza hapa mechi nyingi za kimataifa. Yanga kuongeza mchezaji wa namna ile, nadhani atawasaidia sana katika mashindano ya kimataifa, na akiamua kucheza mpira kwa kipaji chake ni mtu ambaye watamfaidi.
Na mechi yake ya kwanza baada ya kusajiliwa Young Africans, tafsiri yake ya kimashindano itakuwa ni ngao ya jamii ya mechi ya kuashiria kuchana kwa pazia la msimu mpya wa ligi 2022-2023. Unategemea Morrison atakuja kuja vipi kwenye hiyo mechi? Anaweza kaja na boda boda au na nini?
Kitendawili, Nana anatembea juu ya mpira.
Ni Bernard Morrison. Wow. Yeye mwenyewe ukimkumbusha atacheka sana hiyo. Morrison ana vitu mara ya kwanza.
Tendawili. Na hiyo uliwaza nini kwanza?
Unajua wakati na unajua kutangaza, mi I do enjoy kufanya commentary ya mpira. Alitembea juu ya mpira hivyo kuja slow mo, ikaja slow, nikaambia kitendawili ni ile tu sanaa. Kitendawili, tega, nana anatembea juu ya mpira ni Bernard Morrison. Wow, wow, anapita pale juu ya mpira. Unajua mtu hatari yule. Bernard Morrison ni mtu hatari sana. Of course, mechi ya Agosti 13, kwa mujibu wa kalenda ambayo imetangazwa na Bodi ya Ligi Tanzania TPLB, manake mechi ya ufunguzi wa msimu mpya 2022-2023 ni ngao ya jamii kwa maana ya bingwa wa ligi kuu ambaye ni Young Africans na mshindi wa pili wa ligi kuu ambaye ni Simba, kwa sababu Yanga pia ni bingwa wa Azam Sports Federation Cup. So kwa mujibu wa kanuni manake ni Yanga na Simba mechi ya kufungua msimu. Sasa Morrison bila shaka atawahitaji Simba, anawataka Simba labda kwenye hiyo mechi kwa sababu ya namna ambavyo ameondoka Simba. Of course Simba walimuaga vizuri na labda yeye angetamani kuendelea kubaki Simba, na of course willing ya Morrison ilikuwa ni kuendelea kubaki Simba nadhani, lakini viongozi wa Simba walishafanya decision kwamba it's enough, mwacha aende, na labda walishagundua ama walishaanza kuhisi kwamba atakwenda upande wa pili na anaondoka Simba. Kwa maana ya tafsiri ya kawaida ya mtu wa kawaida kama mimi au mdau mwingine wa soka, ni kama ameondoka vizuri Simba, kwa sababu walimuaga vizuri na wakampa likizo mpaka mwisho wa msimu. Lakini tafsiri ya yeye mwenyewe awali nafikiri alikuwa ameelewa kwamba wamempa likizo, labda watabaki mezani. Baadaye ikawa ni tofauti mwishoni kwenye barua kama wanamwaga, ikawa ni controversy kidogo, anaagwa inakuwaje? Kwa hiyo na mjadala, kama nakumbuka kwamba barua kuna maswali mengi yanaulizwa, lakini I hope ilikuwa ni kwamba ni mwisho wake, yani ni end of the era ya Bernard Morrison ndani ya Simba. Yanga alivyoondoka hakuondoka kwa amani sana. Of course Yanga walipambana sana mpaka kesi ikaamriwa na CAS kama nakumbuka, mahakama
Na walimtangaza siku ya wananchi pale.
na siku ya wananchi nakumbuka walimtangaza kwamba bado ni mchezaji wao, na kesi iliamriwa ama sakata likazimwa ama saga ile ikazimwa na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Na Yanga wamepambana mpaka dakika za mwisho kwamba ni mchezaji wao na wana haki ya kumtumia na ni mchezaji wao na alikuwa na mkataba, lakini ilikuwa ni kesi ya Morrison dhidi ya Yanga na Morrison akashinda. Na hata siku ile kesi iko TFF pale, watu hawajalala, purukushani kubwa, lakini mwisho wa siku mahakama kwa maana ya kamati ya TFF ikaamua, ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikaamua kwamba Morrison hakuwa na mkataba na Yanga, na Yanga waliumia sana. Kuumia kwa Yanga ilikuwa ni kuashiria kwamba bado walikuwa na mapenzi makubwa sana na Bernard Morrison. Ni mchezaji ambaye alikuwa anampenda na walikuwa wanatamani aendelee kuwepo, na bahati mbaya akaenda kwa Simba, baki ni wauma zaidi. Kwa nini Simba wachukuliwe mchezaji? Nakumbuka kwenye moja kati ya hotuba ya mgeni rasmi kwenye tamasha la siku ya mwananchi alikuwa ni Dr. Jakaya Kikwete nadhani, ambaye ni alikuwa rais mstaafu, ni rais mstaafu wa awamu ya 4. Alizungumzia pia sakata kama ile kwamba watu wanatakiwa wasiingie kwenye migogoro, yani kila siku Morrison Morrison. Kwenye utani huu wa jadi wa Simba na Yanga, mambo ya kuporana wachezaji yameanza siku nyingi. Kwa hiyo Simba wakikupora mchezaji na wewe unawategea unawapiga pakubwa, unakuja kuwapora, ni kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni saga ya muda mrefu, lakini ikamalizwa, Morrison akacheza Simba. Sasa amerudi kule kule ambako wamemchukua mchezaji ambaye alikuwa ni kipenzi chao. Hata ukiangalia comments nyingi ni wamefurahi kwamba Morrison amerudi. Sasa Morrison kwenye mechi ya tarehe 13 pengine atakuwa na wahitaji Simba waoneshe kwamba bado ana quality kubwa. Kumbuka juzi juzi amefanya interview moja na Saleh Ali, mwandishi mwandamizi sana wa Global Online TV. Akawa amezungumza vitu vingi sana na akaongea kama vile kulikuwa kuna Kuna mvutano kati ya viongozi wa Simba wenyewe kwamba wengine wanataka wengine hawataka aendelee kubaki, lakini hao ni mambo ambayo tumesikia upande wa Morrison. Kihabari tunahitaji pia kusikiliza upande wa pili, Simba wenyewe wanajibu vipi, kwa sababu kwenye habari wanasema mtu yoyote ambapo anakuwa anazungumziwa jambo fulani kwamba limekuwa hivi, anatakiwa apewe right to reply, haki ya kujibu. Kwa hiyo
Na kwa muda ule ule uliompa huyu.
kwa hiyo kwa muda ule ule, kwa hiyo pengine Simba watakuja kujibu yale maelezo ya Morrison. Kwa hiyo kwa sababu alizungumza Morrison, amezungumza yeye, ili to balance story tutahitaji pia kusikiliza upande wa pili, au vipi bwana? Kwa hiyo Morrison lazima atataka kuonesha tarehe 13 Agosti kwamba mimi naweza. Sasa bahati mbaya katika nyakati ambazo anataka kuonesha kwamba mimi ni Bernard Morrison, ndo nyakati ambazo anakuja kushindwa. Kwa sababu hata alivyokuwa Simba kuna nyakati ulikuwa unamuona na shauku kufunga goli katika dabi ya Kariakoo dhidi ya timu yake ya Yanga, ambayo kuna muda na yeye alikuwa anawatania Yanga baada ya kushinda kesi. Ana vituko. Na hata juzi juzi walivyo Simba alivyozungumza mambo ya Didizi letu tuliona anavyoposti mambo yake. Yaani Morrison ni mtu wa hivyo yani.
Piga kelele moja! Piga kelele moja!
Ni mtu kwa anaweza kaa anahitaji mechi, lakini ukikamia mechi, ukihitaji sana mechi, kuna asilimia kubwa ya kushindwa, ukashindwa kufanya vizuri. Na hata Simba wenyewe wanaweza kaa target man nani, labda Morrison, huyu akifunga atasumbua huyu. Na akitufunga wananchi watatania sana. Kwa hiyo anaweza kaweka kwenye cramp hivi, wakawa anatembea naye mtu kwa mtu, nenda nilipotema kulia nafukia kushoto, naenda kufunga viatu nimo, ili mradi tu asifunge. Ndio kama ile Simba wanasema okay, tufungwe na wananchi lakini asifunge Mayele. Kutetema tena watu wanaona da kitetema tutakereka zaidi. Kwa watu wanatembea naye, ndio inatokea zile issue za kina Enoch ya kupambana ile kwamba unakumbuka Ngoda asema huyu hamna kutetema hapa, hamna kupiga mkono hapa, leta mwingine, vitu kama vile. Kwa hiyo nadhani Simba watakuwa na mkakati kwa sababu Morrison asifunge tarehe 13, lakini anaweza kahitaji sana mechi kwamba nataka kuonesha quality kwamba mimi ni super BM.
Na umegusia hapo swala la kukamia na nini, kuna nyakati Mayele mwenyewe alikiri kwamba anakutana na wakati mgumu. Ujio wa Morrison unaiona ahueni kwa Fiston Mayele?
Probably inaweza kawa hivyo, kwa sababu sasa mechi ya tarehe 13 manake kutakuwa na target man wawili. Simba hataki Fiston Kalala Mayele asifunge, lakini itakuwa ni ngumu zaidi kwao kumuona Morrison anafunga na anawafunga kule kule alikuwafunga tena, kwa sababu Yanga anapopost ile goli hata msemaji wa Yanga Haji Manara, kuna muda baada ya Morrison kama vile hawako vizuri na Simba, alikuwa anapost ile goli la Morrison akiwafunga Simba Sports Club akiwa Yanga, na wananchi wanakumbuka lile goli. Kwa hiyo siku ile ya tarehe 13 Simba nafikiri watakuwa na pambana kuhakikisha kwamba hawafungwi ama hawapotezi mchezo, lakini hawataki Fiston Kalala Mayele ambaye ni mtu ambaye aliwakera mwishoni mwa msimu uliopita katika mechi ya kwanza tu ndo watu walio wa kwanza kutetemeshwa kwenye mtetemo wa Simba Sports Club. Na ndo kuanzia pale staili ya Mayele iliwashtua wengi, wengi bana alivyoshangilia vile ikawa ni ngumu. Na staili kubwa huwa zinabamba kwenye matukio makubwa. Hata Morrison Chetu mzee wa kuchetua, kama unakumbuka, kuna muda watu wanamuita mzee wa kuchetua, Wakili Msomi. Wakili Msomi ilikuja baada ya kuwashinda Yanga kwenye kesi. Umeona? Lakini mzee wa kuchetua ilikuja siku amewachetua Simba. Na hata Mayele staili yake ya hivi ya kutetema ilianzia kwenye game ya Simba. Kwa hiyo Simba wamekuwa na bahati mbaya miaka ya karibuni, staili zote ambazo zimebamba chetu wamewachetuliwa wao na ikawauma zaidi kwamba huyu jamaa amechetua na ile staili na kera ile, kwa sababu watu wanaifananisha na vitu vingi bwana.
Na
Lakini ya Mayele pia inawakera pia Simba. Nafikiri tarehe 13 Simba watakuwa wanatamani Mayele asifunge, Morrison asifunge, na labda Aziz Ki pia anaweza kawepo, maana nao Simba alikuwa anahusishwa, ingawa baadaye akasema hakumuhitaji. Alizungumza hata sio kwamba hakumuhitaji Aziz Ki, ingawa sijui Sijui, kwa sababu Aziz Ki kila mtu angetamani kuwa naye bwana. Sasa akisajiliwa kwa wananchi itakuwa ni balaa. Naiona itakuwa ni balaa.
Na baada ya ujio wa Morrison sasa, kosi la Yanga lile litakuwa linapangika vipi?
Hey. Unajua Nabi atakuwa na option nyingi unajua. Morrison. Kwanza Morrison akiingia kwenye kikosi cha Yanga. Hebu nitafakari kwanza. Unajua anasema ukimwona Kobe ameinama ujue, ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Watunga sheria.
Morrison ila ingie. Mfumo kwanza wa kwanza ambao nauona ambao Profesa Nabi anaweza kama accommodate Morrison na Aziz Ki manake ni 4-3-3. Wachezaji wanne watatu watatu. Manake obviously Morrison atacheza wing ya kushoto katika line ya tatu ya mwisho. Kushoto yu Bernard Morrison. Katikati Fiston Kalala Mayele. Upande wa kushoto juu Aziz Ki, Stephane Aziz Ki. Line ya tatu hiyo. Aziz Ki, Mayele, Morrison. Tatu zile juu. Chini yake yani Kibangala, Khalid Aucho, Faisal Salum. Automatically Babu Kaju Salum Abubakar itabidi aanzie bench kwa sababu Litombo hawezi kukaa nje. It's very difficult, yani Yannick Bangala kwenye kukaa nje ni ngumu pia Khalid Aucho kuanzia nje. Au bwana, ni regular player. Kwa hiyo akianza Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Morrison, automatically Sure Boy anaweza kaanzia bench. Maana hiyo ni 4-3-3. It means goalkeeper anabaki kuwa Djigui Diarra. Au bwana? Mbavu ya kulia Soda ya Bemba, Juma Shabani as usual. Kama kawaida ile haipangwi, yani unaruka ile yupo mwenyewe pale. Kushoto I hope Yanga wanahitaji kusajili fullback wa kushoto. Of course Kibwana anaweza kucheza, lakini Kibwana unajua kule kushoto imekuwa ni option. Kibwana mara nyingi amekuwa hata kule kwa Mtibwa anakula mbavu ya kulia. It's very difficult kwa Kibwana kucheza over Juma Shaban. Kwa quality kwa nayo experience kubwa kwenye mashindano ya kimataifa, you need mtu kama Juma Shaban. So I hope Yanga wata sign fullback mwingine wa kushoto. Alafu as usual katikati manake watabaki Job na Mwamnyeto. Hiyo ni watu wanne. Au vipi bwana? Namba maana pale juu sasa ndo utengeneze Yannick, utengeneze Aucho na Faisal ambaye alikuwa anacheza kama triangle shape. Manake unahitaji na kwa chambuzi hapo chambuzi manake unahitaji Aucho hapa, unahitaji Bangala hapa, tap, unahitaji Faisal kama link, ndio unatengeneza line. Kwa hiyo Faisal akichukua mali is either apitishe katika njia kutafuta wingi ya kulia au kushoto kwenye njia, na kwa sababu style ya kucheza kwa Bernard inahitaji mtu mwenye long passes,
Zile penetrations zile.
is either penyeze, kwa sababu Morrison ana speed kubwa, Stefana ana speed kubwa. Morrison unaona zile pasi za Mwamnyeto zile za kutuma, Morrison anaweza kaiomba akiwa kule, naiomba akapanya hivi, anisha mkono wake. Ukipiga ndefu, Morrison ana uwezo wa kukimbia akaweka gambana akaiweka pale juu, na akiweka juu ana uwezo wa kudribble kuingia ndani kwa sababu haogopi. Kwa hiyo ukiwa na Morrison kushoto, piga long passes ziende kwenye njia, Morrison akimbie. Piga kule, Aziz Ki aingie. Zijazwe majalo ndani, is either maana Morrison amalize paka mstari wa mwisho apige V-pass, umkute mzee wa Mayele press ama cross, na Morrison anao uwezo wa kukimbia paka kufika katika goal line, afa akapiga V pass, na anaweza kumchetua mtu, kamlaza mtu, kamgeuza, akamwachia mtu, vikashafanya vitu vikubwa, amesha prove kufanya kama hivyo. Kwa hiyo kama itatokea Morrison yuko ndani na Aziz Ki yupo ndani, manake 4-3-3 naona kama mfumo ambao utakuwa ni favorite kwa kikosi cha Yanga. Ili Sure Boy acheze maana yake ni kwamba lazima kuna mtu mmoja atakuwa sacrifice, lazima aanzie bench. Na of course, na ndo faida ya kuwa na wachezaji wengi wa kiwango kikubwa. Ili Sure Boy akianza, maanake tutatakiwa aidha umweke bench, of course Khalid Aucho, ili Faisal acheze na Sure Boy. Sasa wanachezaje? Manake bado tabaki katika 4-3-3. Uzuri Sure Boy pia ni mtu ambaye ana mentality ya kushambulia, au sio bwana eh? Manake kama unataka Sure Boy acheze, manake mfumo ambao nauona unaweza ukachezeka sasa, manake ni 4-1-3-1, si sawa eh?
Au 442.
Au 4-4-2, of course, hata 4-4-2, manake Bangala acheze chini, alafu hapa juu uweke wachezaji watatu 4-1-3-1, manake uweke Yannick chini, line ya kati tunamweka Faisal katikati, Aziz Ki huku, Morrison kushoto, Fiston anasimama mbele. Kwa hiyo 4-1-3-1 inaweza ikafaa pia, au 4-4-2. 4-4-2 kwa maana ya kulia acheze Aziz Ki, kushoto kule acheze nani? Morrison. Alafu katikati anacheza kwa maana ya Faisal na nani na Sure Boy. Lakini maana yake Sure Boy inabidi acheze chini kidogo, Faisal awe juu yake, alafu pale mbele una watu 4-4-2 yake no, inabidi sasa Yannick inabidi aanze.
Maana yake sasa inakuwa 41, inakuwa 4141.
Yannick,
Ndio anakuwa midfield.
Aziz Ki anakuwa chini, Azizi, Morrison, Fei, Sure Boy, si sawa?
Fei.
Alafu
Mayele.
mambo mazuri mazuri, mambo yatakuwa mazuri. Yanga watakuwa na option kubwa bwana, watakuwa na watu, wataua watu wananchi bwana, wataua watu.
Kwa usajili huu big yes, big no.
Kwa Morrison, to me sawa.
Big yes.
Big yes, sio mbaya, sio mbaya, na ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye atawasaidia. Yani there is no way unaweza ukasema Morrison ni mchezaji mbaya. Ni msajili mzuri. Watu wengine watasema big labda kwa situation ambazo zimekuwa zikitokea kati yake na timu hizi zake na mambo yake, lakini kwa maana ya uwanjani, big yes, ni usajili mzuri kwangu mimi. Naona Yanga wamesajili mchezaji mzuri ambaye atawasaidia kwenye plani zao.
Shukrani sana Baraka.
Nakushukuru sana bwana.
Naam, huyu ni Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi, mtangazaji wa soka kutoka Azam TV. Tumezungumza naye mengi kuhusiana na Bernard Morrison, maana yake amekuwa akitangaza soka kwa muda mrefu na Morrison mwenyewe amemtangaza akiwa Yanga Afrika, akiwa Simba na sasa anarejea. Maana yake tukijaliwa uhai pia tutasikia akimtangaza pia akiwa huko. Na Mpenja TV bwana inapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji kuweza kupata ulinzi, iwe ulinzi binafsi kwa maana ya bodyguard, ulinzi kwenye kampuni, nyumbani ama kwenye safari ama shughuli fulani, basi waone, na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembe Lokago, hawa ni miamba mabingwa wa kuweza kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Na kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako uweze kufika kwa wakati na usalama wa hali ya juu, basi jibu lako ni Mapembe Lokago. Tunao vile vile Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, misumari, tiles. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, jirani na kituo cha daladala cha Buguruni Chama pale. Na jambo jema zaidi kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni, na ndani ya miezi mitatu ukikamilisha jambo lako, basi wanakupatia mzigo pamoja na usafiri bure kabisa kwa ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, iwe ni vile viatu vya kuvaa ofisini, iwe ni raba, iwe ni wanasema zile training shoe, kwa maana ya vile viatu vya kufanyia mazoezi au kukimbilia, na viatu vingine vya aina zote. Wenyewe Robi Sportswear wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na Big Boni Sheri. Kwa hiyo ukiwaona mambo yako yanakuwa yako vizuri. Tunaovunja bei wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Simba Sports Club. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima, mikoa tofauti tofauti. Ukienda kwenye maduka ya Vunja Bei unajipatia jezi hizo na jambo lako linakuwa limekaa vizuri kweli kweli.
Na kumbuka vile vile tunao GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tumemzungumza Bernard Morrison BM3, BM33, mzee wa kuchetua. Hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.